Atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Isa, kwanza kabisa na kushukuru sana, nakushukuru kwa wema wako, nakushukuru kwa kujitoa kwako.
Naam, Sheikh. Ndio.
Najua mimi ni mtu wa baki sana kwako, lakini umekaa na mimi kama ndugu yako wa damu.
Kweli kabisa.
Naamini kwamba kweli udugu si kufanana, lakini yule ambaye anakusaidia na anakusaidia kwa dhiki, huyo ndo wako rafiki. Isa, umekuja kwangu umenisaidia sana, na kuna kipindi tulibaki mimi na wewe tu, wengine hao ndugu zangu, mwanangu Fahad ilikuwa kama mifano tu hapo tu, zaidi ya kutuongezea kero hakukuwa na jingine.
Ndio.
Nashukuru Isa, udugu si kufanana, wewe umenisaidia mengi sana, sina cha kukulipa Isa. Mwenyezi Mungu inshallah akufungulie kila ambalo limefungwa na akufanyie wepesi mambo yako. Umekaa na mimi ukiwa hakuna mtu yoyote hapa. Kwa hiyo Adamu amerudi, alhamdulillah. Naomba nikuruhusu ukafanye mambo yako mengine, lakini hapa ni nyumbani Isa. We tayari umeshakuwa miongoni mwa wenye familia waliomo kwenye familia yangu. Kwa hiyo isiwe mpaka nikuagizishe uje ndo uje hapa nyumbani. Muda wote karibu, hata usiku wa manane, gonga hodi, utafunguliwa na kuingia ndani.
Haina shida.
Usisubiri mpaka ukaribishwe Isa. Nyumbani mtu kwao huwa anaenda muda wote ule. Ukiwa utakuweko mchana hapa, usiku na shughuli zako inshallah. Ikiwa usiku ndo utakuweko nyumbani, mchana una shughuli zako, ya Allah, nimekuruhusu. Ikiwa una shughuli zako ambazo za kufanya ushindwe kuja, nimekuruhusu. Lakini furaha yangu kwa ujio wako na uwepo wako, naamini kwamba imamu alichagua mtu sahihi wa kukaa na mimi. Hakukosea imamu, na alikuteua wewe kuja hapa, akaacha waumini wote walioko msikitini, alikuwa na maana yake. Allah ameusafisha moyo wako kwa kila baya, kwa kila chuki. Na naomba kwa niaba ya mtoto wangu Fahad pamoja na ndugu yangu Swaleh, wasamehe kila alipokosea
Sheikh Rashid, mimi nashukuru.
inshallah.
Mimi kuhusu kuja hapa wala usio na wasiwasi.
Na ndio sahihi, hakika hakika.
Hapa ni pangu, milango yote naijua humu ndani, sehemu zote nazifahamu.
Kwa hiyo inshallah.
Haya, asante sana.
Haya, shukran sana.
Ah, sawa.
Haya haya, baba yangu, haina shida.
Haya, inshallah.
Mimi sasa nimalizie malizie.
Sawa basi, inshallah wewe bado upo.
Sawa, haina shida.
Haya, haina tatizo.
Ada, haya, mimi nipo.
Naam. Sawa.
Haya.
Adam, endelea. Leo natamani kula chakula hata chote ambacho unanipa wewe mwanangu. Mamogo.
Usijali, nitakiwa kuota chote baadaye.
Ubaida, mganga, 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 mganga.
Mganga vipi huyu?
Mganga ameondoka, amehama, amekimbia, usielewi. Nakuja kumpa taarifa za kupona kwa mgonjwa, ananivuruga. Leo tena nakuja mjue huko. Mganga! Mganga! Bwana ananichanganya huyu.
Mzee baba, mzee baba mdogo.
Naona leo nafua leo.
Hey baba.
Kimekukuta kitu gani?
Ah, so unajua wanasema hata ile mungunye ile sio kwamba kupo ilikuwa mungunye ile. Ilianza kwa dogo afu baadaye ikaja kwa bungunye.
Ah, kwa sasa hivi unaanza kujiongeza mama kufua.
Sasa unafikiri kama hujajiongeza na
Maana wewe ufue. Nakumbuka kipindi kile mpaka mama yako akung'ang'anize, sio akupige, akuchape ndo kae hapo uanze kufua.
ndio unapokuwa mwanamke, mwanamume.
Alafu nimekumbuka bwana. Ah. Hivi unajua mama yako anaumwa?
Mama anaumwa.
Anaumwa.
Anaumwa nini mama?
Bwana, sijui ni ugonjwa wake ule umemrudia, sijui anaumwa kitu gani. Lakini mimi taarifa hizo amenipa Chidi. Da, maana imekuwa mtihani kweli hapa. Oh. Sasa yule mtoto mbea kwa sababu gani unajua?
Lakini
Anaambia kuumwa kwake eti kwa sababu ya hizi tiba tunazozifanya. Ila mimi sijamwamini amini.
inawezekana mama akawa anaumwa kweli. Lakini yote kwa yote mimi nasema tuyaache, maana mama ametudhalilisha sana au anaendelea kutudhalilisha sana katika familia yetu. Kwa kitendo anachokifanya mama sio kitendo cha uungwana kabisa.
Ah, ni kweli lakini mimi nimekupa taarifa mama yako yule.
Sawa, mimi naona tuachane na mwache, tuna maradhi yake atapambana nayo. Yeye anapambana na maradhi yake na sisi acha nyumbani tupambane na shida zetu hizi na shida yetu ya baba ndani.
Ah, kwa sababu unajua vitu ambavyo mimi vinanichanganya mpaka kichwa kinaniuma. Yule Chidi kuniambia kwamba nazi nilizovunja ndo anaumwa. Lakini Chidi huyo huyo anajuana na mganga, mganga anajuana na Bilali. Sasa mimi hili swala ndo linanichanganya. Yaani hapa yenyewe unavyoniona hapa nimetoka kwa mganga niambie hizo habari kuhusu yeye Bilali na nani, huwezi amini nimemkosa. Akimbia. Siku ile naye tena nimewafuma titi for tati. Mganga, Bilali wanazungumza. Hii mara Chidi naye huyu hapa. Nawaambia niambie ukweli, kila mtu nduki mbio.
Mdogo ba mdogo. Wewe unaona unapata shida. Wewe kazi yako ni ndogo sana ya kulimaliza hili jambo. Wewe unamkamata yule mbu. Mbu nani namkusudia hapa? Chidi. Wake Chidi unaona mwili wake yule. Kama mbu fulani hivi, wake mbu atakiwa anataka kuja kukuchoma hivi. Yaani ana kelele nyingi.
Mdomo mdomo mwingi ndio.
Sasa yule anaitwa Maalimu Mbu Chidi. Maalimu Mbu ndio ule mwili wake Maalimu Mbu. Sasa yule siku unamkamata ukimbatanisha ni kama ukuta kama hivi wapo. Yaani unamtolea macho yako na hizo ndevu zako zilivyokuwa hizo unamtisha tisha hivi.
Si ndio nakwambia?
Nitakutoa mitumbo. Yule anakuambia moja mpaka nyingine, kuanzia alifu mpaka ye.
Si ndio nakwambia bado kidogo mimi nimkamate yule.
Sasa wewe akushinda nini kukamata kama kitoto kama kile kukamata?
Kanzidi mbio bwana. Wewe unaona kepesi kile, kembamba vile. Hey. Sasa hapa yani mimi nashindwa kuelewa kiapo. Hey, yule mimi nikimkamata yule. Hataeleza wallahi.
Mimi nakwambia wewe
Bwana wewe sikia. Wewe endelea kufua zako bwana, mimi niko ndani nimechoka hapa. Naona wananivuruga kichwa tu.
Minalia haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Ya kwa majanga mengine. Ya mtala ndo kama huu. Mganga kaja kimbia. Mganga kaniacha. Mganga kaescape. Mjinga huyu, mjinga huyu, mjinga huyu. Tutakutana. Mungu we. Naanzaje kuishi maisha kama haya? Naanzaje kuishi maisha ya kukabiliana na yule bedui? Naanzaje kukabiliana na maisha ya yule mtoa roho? Lile panga nalibebaje? Mjinga, umeniacha au sio? Umeniacha, umeniachia msala. Nitajua cha kufanya, nitajua. Jamani, hivi kwani umbea una hivi ndio faida ya umbea? Kumbe ni mkwembe ya jijilito, ni mkwembe ya damu, ni mkwembe twale. Ah, jamani, ule ukoo utanitoa roho. Mchana mrefu, usiku mrefu, umeshinda.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Alhamdulillah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum. Alhamdulillah. Mafuta hamna, mbona upaki?
Inatoka baba, wewe au ni upo huko?
Na maana macho yangu nayo yamepoteza nuru.
Baba ulikuwa na mtihani mkubwa. Na mpaka unapofikia hapo mshukuru Mungu tena sana.
Haya basi niyaone ya mafuta.
Sawa.
Sina upofu wa kutoona mimi.
Sawa baba.
Hapo sawa. Sasa Adam, unapajua kwa Bilali nyumbani kwake, nataka nikuagize.
Kwa Bilali nilikuwa ninapajua alikuwa anapoishi zamani. Ila anapoishi kwa sasa sipafahamu kusema kweli baba.
Sawa, hamna tatizo.
Sawa.
Katika kabati mule kuna dawa ya imetia kwenye kifuko cheusi hivi, utampelekea Bilali gengeni kwake, itakuwa yupo pale.
Sawa.
Kwa hiyo utachukua dawa utaipeleka pale.
Kwa Bilali kuna mgonjwa?
Mambo mengine hebu yaache. Kuna maswali unatakiwa uachane nayo, fanya ninachokwambia.
Sawa.
Ni dawa anatakiwa apelekewe Bilali, ana mgonjwa wake, na huenda inshallah ikamfanyia wepesi wa mgonjwa akapona
Sawa. Kwa kesho ukikucha tu nje kuchukua mafuta.
mapema sana.
Sawa.
Haya, kabla hujafanya jambo jingine lolote, rudisha mafuta au yaache tu hapo pembeni kwanza.
Sawa, nitaweka hapo.
Kamwite kaka yako Fahad.
Nitaka Fahadi.
Mninyanyua mniweke sawa kidogo hapa.
Sawa.
Haya, inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Yana mwisho haya. Ima kupona au Mwenyezi Mungu kuchukua amana yake. Fahad baba,
Namba.
nataka mninyanyue mniweke kitako. Nikamate vizuri mniweke kitako. Sasa
Sasa tunamkamata vipi sasa?
mmoja akamate mkono huku na huku, alafu wewe univute juu na huyo anivute juu.
Weka kule.
Bismillah. Taratibu tu, sio lazima kwa nguvu.
Sawa, sawa. Hiyo.
Tafika tu taratibu.
Ya.
Vipi hapo?
Okay, mtu sawa.
Hapa bado kidogo.
Bado kidogo.
Baba mzito jamani.
We useme
Vipi hapo baba?
hapa afadhali kidogo. Sasa mmoja aninyanyue hichi kifua kisogee mbele, afu mtu ndo muweke
Afadhali kidogo.
Kaka, hiyo kazi yako.
sawa.
Haya.
Hichi kifua mkisogee, si vitu kwani kazi kubwa. Mtu wekeni sawa.
Haya.
Mmeweka mtu ulazeni hivyo hivyo.
Hivi tulaze.
Ulazeni.
Hapo.
Hapo.
Barabara. Hapa nimekaa sasa.
Imekaa vizuri eh?
Nimekaa vizuri.
Mashallah.
Toa mgoti wako huo.
Sawa.
Hapa sasa nimekaa vizuri.
Oji. Oji. Jamaa huyu. Itakuwa shida. Itakuwa shida. Itakuwa shida. Naenda wapi mimi? Mganga kafunga nyumba ajulikani alipo, nampigia naye hapatikani. Na kuja hapa hayupo, sijui yuko wapi, wananipiga chenga mie. Yeye kwa Rashidi. Unakutana na adui kubwa na mpanga wake. Sasa inakuwaje? Itakuwa shida, itakuwa shida. Umbea wote umenitokea puani, wala ningewachia tu wenyewe mechi yao wacheze wenyewe, wala nende kule kule. Hata akinikuta kwao nitajitetea kwa Rashidi pale pale.
Naenda wapi? Mganga kanipiga cheki. Bilali kampeleka wapi yule mama Jamila? Wameenda wapi? Wale kule alinikimbia, nimemtaka nimemkuta. Ah, Mungu. Hadija kanikuta hapa wewe. Ndio ujinga tena mimi.
Uzuie, uzuie, uzuie. Uzuie.
Unakaa kidogo,
Haya, lete huu. Lete, lete, lete. Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Haya, haya. Haya. Tena kwenye vidole kwanza.
usivikate tu,
Vikatiki hivi ndo afanya mazoezi. Haya, haya. Haya. Haya, uzuie, uzuie.
au ukae, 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 ukae.
Okay. Haya. Utakaa tu inshallah.
Inshallah. Adam baba.
Nzuri.
Nzuri.
Baba, nimekwenda kule kwa Bilali nimekuta genge lishafungwa.
Naam.
Nye hayupo.
Ah, sasa hiyo dawa itakuwaje?
Dawa ya nini baba?
Hii ni dawa ya kifafa. Sasa tunampelekea Bilali kule, ana mgonjwa ambaye ana kifafa, kwa hiyo tunatumsaidie.
Mama. Yaani baba unachukua dawa kumpelekea Bilali kwa ajili ya mama?
Ah, songea hivyo.
Kwani mama anaumwa jamani?
Ah, kuna mtu mgonjwa ndo anapelekewa.
Anaumwa nini? Hapana baba. Mimi natambua kama Bilali anaishi na mama. Toka sijaenda shule nalifahamu hili kama Bilali anaishi na mama.
Haya, sawa sawa, iwe hivyo, lakini tuna haki ya kusaidia. Tunamsaidia kama mgonjwa na sio mtu ambaye tuna mapenzi naye ya dhati. Tujitahidini tu, tutafanyaje ili dawa ifike kwa Bilali, kwa sababu hii dawa ndio dawa pekee ambayo alikuwa anatumia humu ndani na inampa nafuu. Sasa hakuna sababu ya kutopelekewa mama yenu hiyo dawa, apelekewe tu, sio kama yeye tunamruhusu aje ndani ya nyumba yetu. Hebu naomba muridhie hilo jambo, watoto wangu, tumpelekeni tu hii dawa ikae kwake.
Sawa.
Sawa baba, inshallah tumpelekee.
Sawa, haina tabu, tampelekea.
Sasa ishu hapa ni kwamba nani anapajua kwa Bilali, kwa sababu kama amehama nyumbani kwake gengeni,
Kumefungwa.
nyumbani kwake ulipita pia ndo hayupo, hawajakupa taarifa wale majirani pale kahamia wapi?
Ujue kule kwake amehama kule kwa zamani. Alafu uko alipohamia mimi niliwahi kufika, lakini sasa kipindi kile baba kidogo ndio nilikuwa napata mkojo wangu nani ule wa Firauni. Sasa ni sikumbuki, sipakumbuki yani mpaka sasa hivi. Lakini hapa kama sio imamu na bamdogo Saleh au wanapajua ni uhakika kabisa.
Mlienda nao?
Wanapajua. Wanapajua kama sio imamu bamdogo Saleh katika mmoja wapo, yani wanapajua kiuhakika kabisa.
Basi sawa, nafikiri jambo litakuwa jepesi tu, tumsubiri Saleh aje.
Sawa.
Akija inshallah mtachukuana mguu mosi mguu pili mkampelekee. Iacheni tu hiyo dawa, alafu nyinyi rudini, mwelezeni tu kwamba hiyo ni dawa Mama Jamila ya huo ugonjwa ambao unamsumbua. Basi hakuna chingine mnachokihitaji.
Sawa.
Alafu jingine ni kwamba tusimwekee chuki ilopitiliza. Alilofanya ni kubwa na ni baya sana. Mimi nikilikumbuka linaniathiri sana katika nafsi yangu. Lakini hatuwezi jua kuna kheri gani kwa yule kiumbe. Huwezi jua yule maisha yake haijakatika pale alipo. Sasa tumfanyie wema ambao tunatakiwa tumfanyie, ila usipite mipaka. Apelekewe, anaweza akaja akawa ni mtu mwenye kheri na Faida kubwa sana kwa jamii yetu. Ingawa kwetu alishaharibu, hana jina zuri kwetu, lakini wanadamu hatuko kwenye nafasi ya kuhukumu. Hilo jambo tumwacheni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa baba, na kweli, na ukiangalia sisi ndio mama yetu.
Sahihi kabisa kabisa.
Sasa itakuwa tukiwa tunamfanyia ubaya, nadhani itakuwa ndio na sisi tunajitengenezea ubaya kwa watoto wetu watakaokuja na sisi tukija kuzaa, lakini vile vile tunajitengenezea ubaya hata kwa Allah siku ya Kiyama.
Kama atadinu tudanu, hilo ni deni. Mkimfanyia ubaya basi mnakopesha deni ambalo na nyinyi mtalipwa kwa kufanyia ubaya.
Ni kweli kabisa.
Basi inshallah kwa moyo mmoja, kwa radhi ya nafsi zenu, kunjueni nafsi zenu tu apelekewe hiyo dawa na mwelewe tu kwamba yule ni mama yenu bado.
Sawa.
Mimi lolote likitokea kwangu naweza nikamwacha akawa sio mke wangu, lakini umama haufutiki. Basi sawa inshallah.
Iya mwakaji. Jamani. Ni jamani kama umemsema tu lakini yeye aongee na Swalehe. Nianza kukutana na mapanga mtaani, amani tena hakuna. Kama mimi tuko tena watu wanapigana vita kila siku. Maisha haya yatakuwaje? Lakini anamudu Swalehe. Mimi Swalehe si mudu. Niongee na Lakini na naje.
Nimekukamata. Mwenyewe umeingia bandani.
Sasa mimi nimefanya nini?
Subiri.
Mimi nimefanya nini?
Subiri.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.